Vijay Kumar, I'm the Director for International Relations here in the Department of Data Science.
Dr. Shein alisema hayo leo Ikulu mjini Zanzibar wakati alipokuwa na mazungumzo na mkuu wa Chuo Kikuu cha Teknolojia VIT cha nchini India, Dr. Govindasamy Viswanathan, akiwa na wenyeji wake uongozi wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA ukiongozwa na makamu mkuu wa chuo hicho Profesa Idrisa Ahmad Rai. Katika maelezo yake, Dr. Shein alitoa pongezi kwa uongozi wa Chuo Kikuu cha VIT kwa kufika Zanzibar kwa lengo la kuimarisha uhusiano na ushirikiano kati ya chuo hicho na Chuo Kikuu cha SUZA, hatua ambayo inazidi kujenga undugu na uhusiano kati ya Zanzibar na India. Dr. Shein alieleza kuwa Zanzibar ina mambo ya kujifunza kutoka India, hasa katika masuala ya teknolojia ya kisasa ambayo nchi hiyo imeweza kupiga hatua na kupata mafanikio makubwa. Aliongeza kuwa licha ya Chuo Kikuu cha SUZA kuwa kichanga, lakini kimeweza kupiga hatua kubwa na kupata mafanikio, hivyo kuendeleza uhusiano na vyuo vikuu ulimwenguni kikiwemo Chuo Kikuu cha VIT kutasaidia chuo hicho kupanua wigo wa maendeleo sambamba na kujenga uwezo wa wafanyakazi kitaaluma. Aidha, Dr. Shein alisisitiza kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inathamini ushirikiano wa nchi rafiki, hivyo hatua ya chuo hicho kusaini hati ya mashirikiano kati yake na Chuo Kikuu cha SUZA kinaipa serikali kuendelea kutilia mkazo swala hilo pamoja na kuendelea kutekeleza azma yake ya kuimarisha sekta ya elimu nchini. Pamoja na hayo, Dr. Shein alimweleza mkuu huyo wa Chuo Kikuu cha VIT aliyeongozana na mkurugenzi wa uhusiano wa kimataifa wa chuo hicho Dr. Vijay Kumar kuwa azma na malengo ya nchi zote za Jumuiya ya Umoja wa Afrika AU ikiwemo Tanzania ni kuimarisha sekta ya viwanda. Hata hivyo, alisisitiza hatua ya ushirikiano huo utaimarisha zaidi uanzishwaji wa vituo vya ubunifu na ujasiriamali kupitia teknolojia ya kisasa na hatimaye kuisaidia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutekeleza azma ya kuanzishwa viwanda vikiwemo vidogo vidogo na vya kati kutokana na rasilimali zake zilizopo. Alieleza kuwa hatua hiyo itasaidia kwa kiasi kikubwa kuongeza soko la ajira kwa wananchi wa Zanzibar, huku akisisitiza haja ya kutilia mkazo swala zima la utafiti kwa Chuo Kikuu cha SUZA, jambo ambalo limo katika hati ya makubaliano MOU ya vyuo vikuu hivyo. Kuhusu utafiti wa bahari, Dr. Shein alieleza haja ya kuendeleza utafiti wa bahari ili Zanzibar iweze kufaidika na bahari, hasa ikizingatiwa kuwa maeneo yake yote ya visiwa vya Zanzibar yamezungukwa na bahari. Naye mkuu wa Chuo Kikuu cha VIT Dr. Govindasamy Viswanathan alimweleza Dr. Shein kuwa chuo chake kimekusudia kuimarisha uhusiano na mashirikiano zaidi na Chuo Kikuu cha SUZA kwa manufaa ya pande zote mbili. Alieleza kuwa chuo chake kiko tayari kuyatekeleza yale yote yaliyotiwa saini katika hati ya mashirikiano na kusisitiza kuwa tokea kuanzisha mashirikiano kati yao mwaka 2013 kumekuwa na mafanikio makubwa. Alieleza kuwa chuo cha VIT ni miongoni mwa vyuo maarufu sana nchini India na kwa upande wa vyuo binafsi ni chuo kinachoongoza nchini humo ambacho kimeweza kupata mafanikio makubwa ndani na nje ya nchi hiyo, hasa katika masuala ya teknolojia ya kisasa. Mapema, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA Profesa Idris Rai alimweleza Dr. Shein kuwa mnamo mwaka 2013 vyuo hivyo vilisaini hati ya makubaliano MOU na kukubaliana kushirikiana katika maeneo kadhaa yakiwemo kubadilishana wafanyakazi, kubadilishana wanafunzi na kufanya tafiti za pamoja. Alieleza kuwa moja ya dhamira ya ziara ya mkuu huyo wa Chuo Kikuu cha VIT ni kuweka saini nyongeza ya hati ya makubaliano MOU itayowezesha kuanza kwa masomo ya TEHAMA mwaka ujao, pamoja na dhamira ya kufanya mazungumzo juu ya uanzishwaji wa kituo cha ubunifu na ujasiriamali kupitia TEHAMA, zoezi ambalo lilifanyika hapo jana. Nikiripoti Mwatima Isa, Ofisi ya Rais, Ikulu Zanzibar.